Asante. Vipi, umeolewa?
Ah, bado.
Kwa nini?
Kwa sababu sijampata mwanaume anayemhitaji mimi.
Wanaume wako wengi mbona?
Ni wengi lakini ninayemhitaji mimi sijampata.
Wako wenye akili, wanajielewa, wana hela.
Sio tatizo. Pesa kwani nini? Kwani pesa ndo kupenda?
Si lazima uwe na matunzo.
I know but sio kila kitu pesa.
Ah, okay, mimi na swali. Uko tayari? Swali langu linasema hivi, ni sahihi mwanaume kuyaamini machozi ya mwanamke wake kwa kosa la kwenda kumchiti au kwenda kumvulia mwanaume mwingine nguo?
Hapana, sio sahihi.
Kwa nini?
Kwa sababu unajua mwanamke anavyoenda anavyotoa mpaka chozi lake kwa sababu ya mwanaume wake, waga ni ishara kubwa sana mimi ninavyojua. Ehe. Kwa hiyo ukiona mwanamke ametoa machozi, kwanza mwanamke hawezi kutoa machozi tu from nowhere. Hivi hivi lazima atakwambia mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Kwa hiyo ukiona amekaa kimya mpaka ametoa chozi lake la mwisho, ah, baba jua umeisha.
Umeisha kivipi?
Yaani ndo basi, yani ndo bye bye.
Acha basi.
Kweli navyojua mimi.
Wewe unavyojua wewe.
Yeah.
Yeye ndo kwa mfano katokea kwako, utafanyaje?
Kama mimi ndo nimechitiwa,
Unaamini labda mwanaume wako ataamini machozi yako?
kama ananipenda.
Ndio, kuna ile kukupenda lakini unamchetije? Unamchetije sasa?
Mimi ndo nimchiti, ndo anichiti?
Wewe hapo.
Mimi ndo nimchiti?
Eh.
Hapana, mimi siwezi kumchiti mwanaume ninayempenda.
Kwa nini?
Kwa sababu nampenda, yani nikiamua kama nampenda mtu nampenda. So nampenda afu namchiti kwani kuna kitu ambacho sipati kwake? Of course kuna madhaifu lakini mimi si ni mwanamke wake. Inatakiwa nimwambie hapa mai 1 2 3 kwa hivi na hivi. Kwa hiyo mimi ndo inatakiwa nimrekebishe ili yale madhaifu yatoke. So tatizo sio kuchiti, tatizo ni kurekebisha. Ukichiti umeongeza tatizo kwenye mahusiano, hujatoa tatizo.
Una akili sana damu.
Thank you.
Nipigie basi sister. Watu wakuone. Wow, umependeza.
Asante.
Bye.
Bye.
Okay.
Okay, bye.